Mungu ataenda kutenda mema katika maishani mwako.
Ndio.
Usije mahali pale ukachoka, usije mahali pale ukakata tamaa.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Mungu anakuwaza mema katika maisha yako. Mungu anakuwaza mema katika nyumba lako.
Amen.
Mungu anakuwaza mema katika huduma lako.
Amen.
Mungu anakuwaza mema katika ndoa yako.
Amen. Yes.
Anataka upate kuwa na maisha mazuri, maisha iko na afya na uzima ndani yake.
Yeah. Yes.
Anataka ukapate kuwa na ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yeah.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yeah. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ninataka nikuombee siku ya leo na mchana siku ya leo.
Yes.
Mungu akupe mamlaka na akupe uwezo.
Ndio Bwana.
Aliambia Yakobo mtumishi wake siku ya Sunday, usiongope wala usihofu, maanake upitapo katika maji mengi na pamoja na wewe, upitapo katika miale ya moto pamoja na wewe, ile moto mahali pale itakuteketeza, wale maji mahali pale haitakubeba, maanake nitakusaidia kwa mkono wangu, maanake nitakuokoa kwa mkono wangu, maanake nitakuwa pamoja na wewe ili nikapata kuokoa nafsi yako.
Ndio Yesu. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema mahali pale usiogope siku ya leo, wala usiwe na wasiwasi katika maishani mwako.
Yes. Ndio.
Haijalishi mahali pale walikusema namna gani, haijalishi mahali pale ulipokea habari aina gani.
Yes. Ndio.
Mungu ananiambia nikwambie usiogope wala usikuwe na wasiwasi.
Yes. Ndio.
Endelea kumtumaini Mwenyezi Mungu, endelea kumuita Mwenyezi Mungu, endelea katika maombi ya Jehova, naye Mungu atakuokoa, naye Mungu atakutetea, naye Mungu atakupigania, naye Mungu atakuendesha, naye Mungu atakubariki na baraka za Mungu ya mbinguni.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema baraka za Mungu ya mbinguni ni zile baraka hazina mwisho.
Yes. Yes.
Baraka za Mungu ya mbinguni ni zile mahali pala ziko kikomo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Zinakuanga ni baraka za milele na milele, na hivyo ndivyo anasema anakubariki na zile baraka ili ukapate mamlaka kumsifu zaidi, ili ukapate kuwa na nguvu za kutangaza injili yake, ukapate kuwa na uwezo wa kumshuhudia katikati ya mataifa, ukapate kusema Jehova anaokoa, Jehova anapongua, Jehova anaponya na Jehova anatetea watumishi wake.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa hivyo mjumbe aliyotumana siku ya Sunday vile vile ndivyo anavyotumana siku ya leo.
Amen. Ndio.
Ameniambia nikwambie, wacha kuongopa. Licha ya kuwa mahali pale kuna ripoti uliletewa mbaya.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ikakera moyo wako, amekatisha moyo wako, ikafanya moyo wako mahali pale ukafadhaika.
Yes.
Mungu ananiambia nikwambie siku ya leo mahali pale usiongope, wala usiwe na hofu wala wasiwasi, maanake Jehova yuko mahali pale akusaidie.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hakuna jambo mbaya mahali pale itakushika, hakuna mbaya mahali pale utakuandama, maanake Jehova atakuokoa, maanake Jehova atakupigania, maanake Jehova atakushindania, maanake Jehova atainua maisha yako, Mungu atainua huduma yako, Mungu atainua ndoa yako, Mungu atainua kazi ya mikono yako.
Yes. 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 Yeah. Yes. Yeah.
Haijalishi ni watu wangani walio mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Walio kinyume na maisha yako, walio kinyume na kazi ya mikono yako, walio kinyume na ndoa yako, walio kinyume na huduma lako, ninaambiwa nikwambie usiongope, maanake Jehova atakuokoa, maanake Jehova atakusaidia, maanake Jehova atakutetea, maanake Jehova atakupigania.
Amen. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Amen. Yes. Yeah. Yes.
Na wakati Bwana anapokupigania, wanga anaachilia ushindi kwa ajili ya maisha yako.
Yeah. Yes. Yeah.
Aliambia Israeli na Yoshua na Musa mahali pale, ambia Waisraeli wakapata kutulia, wakapata kusimama imara, ili wakapata kuona wokovu wangu ninaenda kwa ajili yao, niliwaokoa wale wa Misri.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako wale wa Misri waliokuwa wanafanya ukose amani, waliokuwa wanafanya ukose matumaini, waliokuwa wanafanya ukapata kuwa na wasiwasi.
Wale wa Misri waliokuwa wanafanya ukose amani, waliokuwa wanafanya ukose matumaini, waliokuwa wanafanya ukose wasiwasi.
Mungu anasema utawaona tena.
Mungu anasema utawaona tena, utawaondoa katika anga yako.
Maanake anaenda kuondoa katika anga yako. Mungu anaondoa katika njia yako.
Yes.
Mungu anaenda kuondoa katika hiyo ploti.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anaenda kuondoa kwa hiyo kazi ya mikono yako.
Yes.
Ananiambia nikwambie utawaona tena, maanake anaenda kuangamiza yeye mwenyewe na upanga wake mkali.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Isaia 37 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 7.
Basi watumishi wa mfalme Hezekia
Basi watumishi wa mfalme Hezekia
wakaenda kwa Isaya.
wakaenda kwa Isaya nabii wa Bwana.
Isaya akawaambia,
Isaya akawaambia,
mwambieni bwana wenu
mwambieni bwana wenu maneno haya.
maneno haya. Bwana asema hivi,
Bwana Mungu wa majeshi asema hivi,
msiogope maneno uliyoyasikia,
msiongope maneno yale mliyoyasikia,
ambayo watumishi wa mfalme Ashuri wamenena.
ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuri wamenena kwenu.
Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe,
Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumbi na kurudi mpaka nchi yake yeye mwenyewe,
nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe.
nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake yeye mwenyewe. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Semeni wakasambaratike,
Wakasambaratike, wakaboromoke na wakaanguke.
wakamboromoke, na wakaanguke, Waliokuwa wameniwaza mabaya na kuniwaza maovu katika maisha yangu, semeni wakufe kwa upanga wa moto, kwa jina la Yesu Kristo.
Waliokuwa wananiwaza mabaya na kuniwaza maovu katika maisha yangu, wakufe kwa upanga wa moto, Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Hezekia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ni Paulina na Hana na yule mwingine.
Ndio.
Wakati ule mahali pale kulikuwa na mfalme wa Ashuru.
Ndio.
Alikuwa na kisasi na nyumba la Israeli.
Ndio.
Alikuwa na kisasi na nyumba la Hezekia.
Ndio.
Alikuwa na kisasi mahali pale na utawala wa Hezekia.
Ndio.
Hivyo mahali pale akatumana vitisho.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaambia wakaaji wa Yuda na Yerusalemu wasije mahali pale wakatanganya na mfalme wao.
Yes. Ndio.
Manake mfalme wa Ashuru ako na nguvu na mamlaka.
Yes.
Ako na uwezo wa kuangamiza na kuteketeza nchi yao.
Ndio.
Na kuteketeza mali zao na mashamba zao.
Yes.
Ako na uwezo wa kuteka watoto wao nyara.
Ndio.
Na kwenda kuangamiza kule uhamishoni.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mfalme wa Israeli Hezekia alipopaswa yale maneno, moyo wake mahali pale ukaungua, moyo wake mahali pale ukahuzunika, moyo wake mahali pale ukaona shaka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema akaenda katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Vile umekimbia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, akapeleka masitaka ya mfalme wa Ashuru katika madhabahu ya Bwana.
Yes. Yes.
Akaenda akamsanya katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Wakati Hezekia mahali pale alipomuomba Jehova, maandiko inasema akawaita watumishi wake.
Yes. Yes.
Unaomba mahali pale akiwaita watendakazi.
Ndio.
Unaona mahali pale akiwaita wachungaji.
Yes.
Unaona mahali pale akiwaita waimbaji.
Yes.
Unaona mahali pale akiwaita wale waombezi waliokuwa wanamsaidia katika ufalme wake, ama katika madhabahu ya Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Akawaambia enendeni sana katika mtumishi wa Bwana aliyekuwa anaitwa Hezekia.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mukapate kumjulisha maneno yote mfalme wa Ashuru mahali pale amekuwa na ya kuyanena ama kuyatumana kwa ajili ya Israeli, ambapo mahali pale yanatutisha, yanafanya tukapata kukosa usingizi, tunakosa amani mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati walipoenda kule kwa mtumishi wa Bwana Isaia, naye Isaia akawaambia wale watumishi, enyi watumishi wa mfalme Hezekia, sikizeni maneno ya Jehova, wacha kusikiza maneno ya mtu wa dunia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawaambia wakapate kusikia maneno ya mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Isaia, aliyosimama katika nafasi ya Jehova, ambaye ni Mungu wa Israeli, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye vita zote.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawaambia Mungu wa Israeli asema hivi, msiwe na wasiwasi wala msiogope, wala mahali pale msifike mwisho tena, maanake Jehova Mungu wa Israeli atawaokoa.
Yes. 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 Yes.
Mungu wa Israeli mahali pale atawapigania.
Yes.
Mungu wa Israeli mahali pale atawaongoza, mtaenda kushinda zile vita.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawaambia, mkamwambia mtumishi wa Bwana asije mahali pale akaogopa tena, wala akafadhaika tena, wala akawa na wasiwasi tena, maanake Jehova atamuokoa pamoja na taifa la Israeli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anasema siku ya leo, dada, usije ukaogopa, mama, usije ukaogopa vile wachawi wanavyosema, vile maadui wanavyosema, vile watu wa dunia wanavyosema, vile uchumi mahali pale unapoongea.
Yes. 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 Yes.
Mungu anasema atakuokoa.
Yes.
Mungu anasema atakupigania.
Yes.
Mungu anasema atakusaidia.
Yes.
Mungu anasema atakuongoza.
Yes.
Mungu anasema atakuinua, atakuondolea kila mitego.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili ukapate kusimama na ukapate kutangaza matendo ya Bwana, ili ukapate kusimama na kutangaza habari njema, ili ukapate kusimama katika nafasi ya Bwana, ili ukapate kumshuhudia Jehova Mungu wa Israeli ya kwamba Mungu anaokoa, ya kwamba Mungu anafungua, ya kwamba Mungu anatetea, ya kwamba Mungu anabariki.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Isaya akaambia Hezekia, mahali pale usiogope, wala usiwe na wasiwasi moyoni mwako.
Yes. Yes.
Dada, usije ukaogopa siku ya leo, ondoa wasiwasi katika moyo wako, maanake maombi yako na kilio chako imefika munji ya mbinguni, na Mungu ametumana asubuhi ya leo, anasema atakuokoa kwa mikono ya maadui.
Yes. Ndio. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakumbali magonjwa mahali pale kumalize, atakumbali maadui mahali pale akuangamize, atakumbali mahali pale tauni kuangamize.
Yes. Yeah. Yes.
Mungu atakumbali mahali pale kufa kwa masikini.
Yes.
Yeye anasema atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Nasema Jehova atakuokoa.
Amen.
Nasema Jehova atakuokoa.
Amen.
Nasema Jehova ataponya moyo wako.
Amen.
Nasema Jehova ataponya ndoa yako.
Yes.
Nasema Jehova ataponya watoto wako.
Amen.
Mungu ataponya mume wako.
Amen.
Mungu ataponya kazi ya mikono yako.
Amen.
Nakuambia wacha kuogopa, wacha kuwa na wasiwasi, wacha kufika mwisho.
Yes. Yes. Yes.
Endelea kumtumaini Jehova, endelea kumwomba Jehova, endelea kumwita Jehova.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, maanake Jehova atakuokoa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakamwambia Hezekia mahali pale, Mungu wa Israeli amesema atatuokoa.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amesema usiogope tena, wacha kuinamisha uso wako chini tena, wacha kulemaa mahali pale tena.
Yes. Yes. Yes.
Anasema inuka upate kuangaza, songa na mbele katika safari yako, songa na mbele katika ndoa yako, songa na mbele kwa kazi ya mikono yako, songa na mbele katika huduma yako, maanake Jehova atakuendesha, maanake Jehova atakuinua.
Yes. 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 Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuachilia mahali pale, anasema atakuokoa kwa mikono ya mfalme wa Ashuru.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Oh my God, oh my Father, kwa mikono ya wachawi na waganga.
Yes. Yes.
Mungu anasema atakuokoa kwa mikono ya watu wenye chuki au wenye vita na maisha yako, wanaopigana ndoa yako, wanaopigana mume wako.
Amen. Yes. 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 Amen.
Mungu anasema atakuokoa.
Yes.
Oh my God, oh my Father.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale wateule mahali pale wakapeleka vitisho kwa ajili ya mfalme Hezekia.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mahali pale akadhihakiwa akatusiwa.
Yes.
Kuna watu mahali pale walikutusi, wakaona mahali pale hauna uwezo, wakaona mahali pale huwezi kuendelea, wakaona mahali pale hauna maendeleo, wakaona mahali pale hauna sura nzuri, wakaona mahali pale hauna mavazi mazuri.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaona mume wako mahali pale anahangaika, wakaona mahali pale hana uwezo, manake anafanya kazi za kuwaswa kule industrial area.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninakuambia siku ya leo mahali pale usiogope, wala usije ukasikiza vile wanavyoongea mahali pale, ukapate kusikia sauti ya Jehova.
Amen. Amen. Amen.
Maanake Jehova anasema atakushindania.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema atabadili anga yako, atabadili situation.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Akasema mahali pale ataenda kubadilisha.
Yes.
Oh my God, oh my Father, ataenda kubadilisha katika ile ikulu haya mfalme wa Ashuru ataenda kusikia uvumi.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Oh my God, oh my Father, atasikia ngurumo za radi, atasikia mahali pale kuna milipuko, akapate kuchanganyikiwa na wanajeshi wake na maneno zake.
Amen. Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakapate kuanza kuangamizana wenyewe kwa wenyewe, wakapigana wenyewe kwa wenyewe, wakainukiana wenyewe kwa wenyewe, wakikufa na upanga wa Bwana, wakianguka na upanga wa Jehova ambao ni upanga wa moto, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika nyumba za wachawi na waganga utaenda kuzika mahali pale sauti ya uvumi, utakuwa na ngurumo za radi mahali pale, watainukiana wenyewe, watapigana wenyewe, watauana wenyewe.
Yes. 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 Yes.
Mungu mahali pale akiajiwa kwa katika nyumba lako.
Yes.
Oh my God, oh my Father, mume wako mahali pale akiokolewa, watoto wako mahali pale wakiokolewa, kazi yako mahali pale ikiokolewa, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Ninasema kazi yako mahali pale itaisha, kazi zao ndio zitaenda kuisha, ndoa yako mahali pale itaisha, ndoa zao zitaenda kuisha mahali pale.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Mungu atafanya wakapate kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Mungu atafanya wakapate kuinukiana.
Yes.
Mungu atasababisha jambo mahali pale, wakapate kuachana maisha yako, wakaachane na huduma lako, wakaachane na nyumba lako.
Yes. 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 Yes.
Nasema Jehova katende jambo katika anga zao, katika kambi zao, katika nyumba zao, wakapate kuachana na maisha yako, wakaachane na huduma lako, wakaachane na kanisa la Bwana.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Mungu mwenye weza na hakuna aliye kama yeye.
Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia mfalme wa Ashuru.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatumana kwa mfalme wa Israeli, alikuwa anaitwa mahali pale Hezekia.
Yes. Yes.
Akamwambia usitishwe na maneno ya mfalme wa Ashuru, maanake Mungu ataenda kwa ajili ya uvumi ili akapate kupigana katika jeshi yake na upanga ambao akapate kumwangusha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nifungulie mahali pale kitabu cha Kutoka 14. Ninapomalizia mahali pale na Mungu atakubariki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akaambia Musa na Waisraeli mstari wa 14, msije mahali pale mkawaogopa wale wa Misri, wala mahali pale wakafanya mkapate kuyumbayumba, bali mkapate kutulia imara.
Yes. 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 Yes.
Manake Mungu Ataenda kuwaokoa.
Yes.
Manake Mungu ataenda kuwapigania.
Amen.
Manake Mungu ataenda kuwashindania.
Amen.
Wale maadui mnaowaona hamtawaona tena milele.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ati maandiko yanasema huyo mchawi anafanya ukose usingizi, hautamuona tena milele na milele.
Yes. Amen.
Huyo mtu mahali pale anakosa ukose amani.
Yes.
Maybe mahali pale anasingizia ndoa yako, anasingizia mume wako.
Yes. Yes.
Wakati mahali pale umekuja tena nyumba la Bwana, anaambiwa ni kuambia utamuona tena.
Yes. Yes.
Manake Jehova ataenda kumuondoa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Nasema wataenda kuondolewa.
Amen.
Hiyo ploti wataenda kuondolewa.
Amen.
Hiyo kijiji wataenda kuondolewa.
Yes.
Mahali pale nyumbani wataondolewa.
Amen.
Mungu ataenda kuwaondoa.
Amen.
Wenye wamekuwa kizingiti katika ndoa yako, wanaokuwa kizingiti katika watoto wako, wanao kizingiti mahali pale kwa wazazi wako, wanaofanya mahali pale msielewane katika hiyo familia, Mungu anaenda kuwaondoa.
Yes. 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 Yes.
Semeni wakaondolewe.
Wakaondolewe.
Haleluya.
Amen.
Manake wanawasingizia usiku na mchana.
Ndio.
Mungu akamwambia Musa, mtawaona tena.
Yes.
Ambia mwenzako mtawaona tena.
Hamtawaona tena.
Ambia mwenzako mtawaona tena.
Hamtawaona tena.
Maandiko ikasema milele na milele mtawaona tena.
Yes.
Sio leo peke yake, lakini anasema milele na milele hamtaona huyo mchawi tena, huyo mganga hataonekana tena, huyo adui hataonekana tena, huyo anafanya ukose amani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Naambiwa ni kuambia utamuona tena.
Yes.
Mungu ataenda kumuondoa.
Ndio.
Jehova ataenda kumuondoa.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Mstari wa 14 mpaka 17.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao Misri mnaowaona
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena milele
hamtawaona tena milele.
Milele na milele.
na milele.
Amen.
Amen.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
15. Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi?
Bwana akamwambia Musa,
Waambie wana wa Israeli waende mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatilia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao, kujipatia utukufu kwa Farao
Nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao
na magari yake
Amen.
na magari yake na farasi zake na wapanda zile farasi.
na farasi zake.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ati Mungu akauliza Musa, umeshika nini? Musa akamwambia niko na fimbo.
Ndio.
Akamwambia wacha kuwa na wasiwasi, nyosha fimbo yako juu ya bahari.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati Musa aliponyosha fimbo lake, ile bahari mahali pale ikagawanyikana, njia kavu mahali pale ikapatikana.
Yes. Amen. Ndio.
Wana Israeli mahali pale wakatembea mahali pakavu, mahali hapakuwa na maji, katika barabara iliyokuwa imenyoka.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa na mangugu mahali pale, hakukuwa na mashimo mahali pale, wala hakukuwa na mawe katikati ile barabara.
Yes. Yes. Yes.
Ile barabara Jehova alitia lami, wakatembelea mahali pale wakiwa salama.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu mahali pale akaokoa Israeli.
Yes.
Mungu mahali pale akaokoa Musa.
Amen.
Lakini wakati wale wana wa Misri pamoja na magari na mafarasi zao walipoanza mahali pale kuwafuatilia katikati ya bahari, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. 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 Amen.
Mungu mahali pale akaanza kuwadhaisha.
Yes.
Mungu akaanza kuhangaisha katikati ya bahari, akaanza kutoboatoboa zile magurudumu, akaanza kuachilia confusion, wakaanza kuchanganyikiwa mahali pale, wakaanza kuinukiana wenyewe kwa wenyewe, ukasikia mahali pale wakisema kama wenyewe kwa wenyewe, kuachana na wana wa Israeli, manake Mungu anawapigania, manake Mungu anawatetea.
Yes. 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 Yes.
Lakini Mungu mahali pale akawafanya kuwa na mioyo migumu.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Mungu mahali pale anaweza kufanya kuwa na moyo mgumu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema akafanya Farao akapata kuwa na moyo mgumu pamoja na maaskari wake wote mahali pale wakafuatilia Israeli, manake alikuwa anataka kujitolea utukufu, alikuwa mahali pale kuonyeshana ushindi wake, akaonyeshana nguvu zake, manake ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye uweza, yeye ni jemedari, yeye ni ngome katika maisha yetu, yeye ni
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Ngome katika nyumba zetu.
Yes.
Yeye ndiye ngome katika ndoa zetu.
Yes.
Yeye ndiye ngome katika huduma zetu.
Yes.
Yeye ndiye ngome katika maombi yetu.
Yes.
Yeye ndiye ngome katika mahitaji yetu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kama Mungu yeye ndiye ngome katika mahitaji yetu.
Yes.
Yeye anasema kila ngome zinazojiinua ataenda kuziweka chini kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Hizo ngome ataenda kuziporomosha.
Yes.
Hizo ngome ataenda kuzianguza.
Yes.
Hizo ngome ataenda kuzing'oa.
Ndio.
Ataenda kuziteketeza na moto wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili zikapate kwa ajili ya watu wa Jehova.
Yes.
Wakapate kuinuka na kunawiri.
Yes.
Wakapate kuinuka na kuendelea.
Yes.
Wakainuke mahali pale kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wakitangaza matendo ya Jehova.
Yes.
Nataka nikuombee siku ya leo.
Yes.
Wale walikuwa wanafadhaisha moyo wako, walikuwa wanafanya ukose amani, usiwaone tena kuanzia siku ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Bwana akapate kuwaondoa.
Yes.
Bwana akapate kuwapangia.
Yes.
Bwana akapate kuwahamisha.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakapangiliwa katikati ya bahari ya Shamu.
Yes.
Yale maji mahali pale ikawapangia.
Yes.
Wanasema mstari wa 31 mahali pale.
Yes.
Wakati walipotazama nyuma, kuona maiti, waliona maiti inaning'inia kando kando ya bahari.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale wa Misri mahali pale hawakuonekana tena.
Yes.
Maanake walikuwa wameshakuwa maiti.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuonekana mahali pale imesonga kining'inia kando kando ya barabara ama kando kando ya ile bahari.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu mahali pale aliachilia ushindi.
Yes.
Na useme Bwana Yesu akatusaidie.
Bwana Yesu akatusaidie.
Na useme amen.
Amen.
Mstari wa 31. Israeli akaona.
Soma 29.
Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni wa bahari wamekufa.
Wakawaona Wamisri ufuoni wa bahari wamekufa. Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu aliwaua kwa upanga wake wa moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Wakaonekana kule katika ufuoni wa bahari.
Ndio.
Wakiwa mahali pale wameangamia.
Yes.
Maanake Mungu alisema hamtawaona tena milele
Ndio.
Na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo inavyoenda kutendeka siku ya leo.
Amen.
Yeyote mahali pale alikuwa amekosa ukose amani.
Ndio.
Ama ukose neema ya kumwabudu Bwana kwa haki na kweli.
Yes.
Mungu na akamuondoa katika anga yako.
Ndio.
Haijalishi mahali pale nani katika anga yako.
Yes.
Nimetangaza kama nabii, kama mtume katika madhabahu.
Ndio.
Mungu akapata kumuondoa katika anga yako.
Yes.
Mungu amuondoa katika njia yako.
Yes.
Mungu mahali pale akapata kuondoa katika nyumba lako.
Yes.
Katika hiyo familia akapata kung'olewa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Naye Bwana akapata kwa ajili ya wokovu.
Yes.
Akapata kwa ajili ya ukombozi.
Yes.
Katika roho, katika moyo wako.
Ndio.
Useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale watumishi wa mfalme wa Ashuru walitishia mfalme wa Hezekia akiwa na wana Israeli.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakamwambia huyo Mungu namuomba kila siku mahali pale hawezi kukuokoa.
Ndio.
Hana uwezo na hana nguvu.
Yes.
Lakini mfalme wa Ashuru ako na uwezo wa kupigana vita mingi.
Ndio.
Ameshaangusha mataifa mengi.
Yes.
Nyinyi ni kataifa kadogo tu.
Ndio.
Ataenda kuwatekeleza mchana peke yake.
Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia Mungu hawezi kuwaokoa.
Ndio.
Lakini mfalme wa Ashuru ako na uwezo wa kuangamiza.
Amen.
Kuna watu mahali pale wamekudhihaki.
Ndio.
Wanakutusi usiku na mchana.
Yes.
Wanakuambia maana wakutishia mahali pale.
Ndio.
Wanakutusi na Mungu wako.
Ndio.
Wanakutusi na kanisa mahali pale.
Ndio.
Wanakutusi na mchungaji mahali pale.
Yes.
Nimeenda kuambia usiwaogope.
Ndio.
Maanake hutaona tena.
Amen.
Mungu anaenda kuondoa upanga wa moto.
Ndio.
Mungu anaenda kuangamiza.
Amen.
Mungu atawatoa kuzimuni.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameambia Musa, ambia Waisraeli wasije wakajipigania.
Ndio.
Maanake hizi vita sio zao, bali hizi vita ni zake Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako hizi vita sio zako.
Hizi vita sio zako.
Wacha kupigana vita sio yako.
Wacha kupigana vita isiyo yako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua watu wanaulizana, how am I fighting the war? Wakati mahali pale mnaobishana maneno, mnaoangishana maneno, unajipigania. Mungu ameambia Musa, tulia. Ambia Waisraeli wakae kimya. Mungu sasa wakae kimya.
Kaa kimya.
Wachana.
Wachana.
Haleluya.
Amen.
You know our problem. Utaniona, utanijua, nitakuendea, tapiga makoti, utaniona. Uko peke yako saa hiyo, hauna Mungu alienda.
Amen.
Haleluya. Sasa amewaambia wakae kimya, wakapate kutulia.
Yes. Ndio.
Hizi vita sio zao.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nifungulie the Second Chronicles 20 nimalizie mahali pale. Haleluya.
Amen.
Mfalme nabii wa Bwana Asa akasema katikati yao, Second Chronicles 20. Haleluya.
Amen.
Akawaambia, ewe Josafati na Yuda. Haleluya.
Amen.
Na wakati wa Yerusalemu, lisikieni sauti lake Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Ndio.
Mungu asema hivi, mstari wa 14.
Yes.
Ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria, mwana wa Benaya, mwana wa Ueli, mwana wa Matania, Mlawi, na wana wa Asafu, akawajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko.
Ndio.
Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi,
Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mnakao Yerusalemu, nawe mfalme Yosafati, Bwana Mungu asema hivi, si reverend, msiogope wala msifadhaike
msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa
kwa ajili ya jeshi kubwa,
kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
kwani vita si zenu, bali vita ni za Jehova.
Amen.
Kesho shukeni juu yao, tazameni, wakakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yaeri. Hamtahitaji kupigana vita.
Hamutahitaji kupigana vita.
Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana
Jipangeni, simameni mkaone mkono wa Jehova ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu.
wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike.
Msiogope wala msifadhaike.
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 Mungu anahitaji mstari wa 22.
Amen.
Wakapanga laini, kila mtu katika nafsi yake ama katika na position yake.
Ndio.
Amen.
Waimbaji wakachukua tarumbeta. Haleluya.
Amen.
Waombaji wakapanda madhabahuni, wakaenda kuomba.
Ndio. Yes.
Wachungaji wakaenda kufanya ibada kama kawaida.
Yes.
Maanake vita ziko na mwenyewe.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wakajipanga asubuhi na mapema, waimbaji wakatangulia wakiwa na tarubeta, wakipiga tarubeta, wakisema mshukuruni Bwana,
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
muhimidini Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema.
Ni mwema.
Mwema.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hawakuenda kupigana vita, bali walienda katika nafasi zao.
Amen.
Sisi tuliondokea nafasi zetu, tukaenda kupigana vita ambazo sio vita zetu.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu anakuhitaji upige magoti katika maombi.
Amen.
Mungu anakuhitaji mahali pale hapana mmoja wapate kuimba.
Yes.
Kama mahali pale mhubiri wapate sema katika nafasi yako.
Ndio.
Amen.
Katika madhabahu ya Bwana, endelea kuhubiri.
Yes.
Amen.
Ndio.
Kule nje utaanza kupata mizoga.
Yes.
Amen.
Kule nje utapata ameshaondolewa.
Ndio.
Yes.
Soma 22 usikie vile watu walifanyana.
Nao walipoanza kuimba na kusifu,
Nao walipoanza kuimba na kusifu,
Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni
Bwana akaweka waviziao juu ya wale maadui na wa Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya nyumba lako, nao wakapigwa.
na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakawaulia mbali na kuwaharibu.
Wakaulia mbali na kuharibu.
Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenzie.
Wakainukiana wenyewe kwa wenyewe, wakafyekafya kila mmoja kwa mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Semeni wakatane wenyewe kwa wenyewe.
Wakatane wenyewe kwa wenyewe.
Wakatane wenyewe kwa wenyewe.
Semeni wapigane wenyewe kwa wenyewe.
Wapigane wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Semeni washambuliane wenyewe kwa wenyewe.
Washambuliane
Washambuliane wenyewe kwa wenyewe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hizo kambi wameanza kuona giza sasa.
Ndio.
Yes.
Wameanza kuona utelezi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wameanza kuona moto ukiwaka. Kwa hizo manyumba wanakaa na kusengenya.
Amen.
Kwa hizo vijana wanakaa kule nje.
Amen. Yes.
Mungu ameachilia ofisi yao sasa. Mungu ameachilia moto.
Amen.
Mungu ameachilia confusion.
Amen.
Mungu ameachilia utelezi.
Amen. Amen.
Mungu ameachilia giza.
Amen.
Amen.
Basi ndio sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe wakati mahali pale uko katika madhabahu ya Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukisema mshukuruni Bwana,
Bwana.
Bwana.
mhimidini Bwana.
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 Wewe huko huko utaanza kupokea mbali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Aliambiwa na kiateka ahame, hata kiateka hataki pesa zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio ambayo nataka kuambiwa.
Amen.
Amen.
Aliambiwa aje? Toka.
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 Hata usitumie pesa zako, hata usilipe.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mwenye alikuwa kikwazo katika anga yako,
Yes.
Amen.
utaanza kupata ameshaondoka.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
It doesn't matter who.
Yes.
Amewaambia msifadhaike kwa ajili ya mfalme wa Ashuru.
Yes.
He was a king.
Amen.
He was a jemedari.
Amen.
Lakini Mungu akamkomesha mchana katikati.
Amen.
Pamoja na jeshi lake na watu wake.
Amen.
Naye Hezekia na watu wake wakaweka wimbo mpya kinywani mwao.
Amen.
Wakaanza kumsifu Mungu wa Israeli.
Amen.
Maanake ushindi ulikuwa upande wao.
Ndio.
Ukitoka mahali hapa siku ya leo, Bwana akupe ushindi.
Yes.
Amen.
Bwana akushindanie.
Yes.
Bwana akutangulie.
Ndio.
Bwana akuongoze.
Yes.
Mkono wake wa kuume ukuokoe.
Amen.
Pamoja na nyumba lako na watoto wako.
Amen.
Amen.
Nao wakatangaza matendo ya Jehova.
Amen.
Tangu sasa na hata milele.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Uliza mwenzako, unaogopa kweli?
Unaogopa kweli?
Sasa uko namna gani?